Leo insha Allahu taala tunaangalia at-taharatu minan najasi, kujitaharisha kutokamana na najisi, tukiwa bado tuko kwenye hilo sharti la kwanza la kuswihi ibada ya swala. At-taharatu minan najasi fil badani wathaubi wal makani shartun fi sihhati salati, kujitaharisha kutokamana na najisi na vile vile kutokamana na mwili na kutokamana na lile vazi ambalo mwenye kuswali anatakiwa kulivaa na ile sehemu ambayo mtu anataka kuitekeleza ibada yake ya swala. Shartun fi sihhati salati, ni sharti katika kukubalika swala. Huu usafi ambao unaotakiwa hapa ni usafi ambao unaotokamana na mwili wako na nguo yako na sehemu ambayo kwamba pia unayofanyia ile ibada. Sehemu zote hizi zinatakiwa Muislamu kwake ziwe salama katika kuitekeleza ibada ya swala. Wa huwa madhhabu aljumhur, na haya ni madhehebu ya maulama alhanafiyati washafiiya walhanabila, ni madhehebu ya watu wa Abi Hanifa na watu wa Imami Shafi'i na watu wa Ahmad ibn Hanbal. Wa huwa qaulun lilmalikiyati, pia ni kauli ya watu wa Imami Malik rahimahumullah. Nenda kwenye kitabu Badai'u Sanai Lilkasani, kitabu nambari 1 ukurasa 114. Wa fil Majmu'i Linnawawi, kitabu nambari 3 ukurasa kuanzia 131 mpaka 132. Wa fi Kishafi Alqina'i Lilbahuti, kitabu nambari 1 ukurasa ni wa 288. Wa fi Bidayati Almujtahidi Libni Rushdi, kitabu nambari 1 ukurasa 117. Hayo maneno utakwenda kuyapata. Al-adillatu, tuangalie dalili. Awalan min alkitabi, kwanza ni kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake kumwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako zisafishe, na nguo zako zisafishe. Maana yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anapewa amri na Allah jalla fi ula, mavazi yake ambayo atakuwa anayatumia katika kuitekeleza ibada ya sala yanatakiwa yawe safi, yamesalimika kutokamana na kitu kinachoitwa najisi. Warujiza fahjur, kisha Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yale masanamu ambayo Makureish wanayatumia wakiwa na itikadi na imani ya kwamba ni miungu yao, jiweke mbali nayo ewe Muhammad, hiyo siyo miungu, hiyo ni shirki ambayo wanayofanya washirikina kama hao. Kaangalia Suratul Mudaththir aya nambari 4 mpaka nambari 5. Thaniyan minas sunna, dalili ya pili tunaangalia upande wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, kutoka kwa Abdillahi mtoto wa Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, amesema marra an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama bihaitin min hitani almadinati au Makkata, alipita Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye shamba moja miongoni mwa mashamba ya Madina au Makka. Fasamia sauta insanaini, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasikia sauti za binadamu wangapi? Wawili. Yuadhabani fi quburihima, wanaadhibiwa kwenye makaburi yao. Faqala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, Yuadhabani, wanaadhibiwa watu wawili hawa. Wama yuadhabani fi kabirin, na wala hawaadhibiwi katika madhambi makubwa. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, bala, munatakiwa mufahamu na mujue, kana ahaduhuma, alikuwa mmoja katika wawili hawa, la yastatiru min baulihi, alikuwa hajistiri na wala hajilindi na wala hajichungi kutokamana na mkojo wake pindi anapokojoa. Mbali na kwamba mwili unatakiwa uwe safi kutokamana na najisi, mavazi yanatakiwa yawe safi kutokamana na najisi, lakini Muislamu anapoufanya uzembe, akawa Muislamu yule ima anakojoa kusimama au anakojoa kwa kuchuchumaa, lakini hawi makini katika kujichunga na najisi ya mkojo, afahamu ya kwamba huyu mtu ataanza kuadhibiwa ndani ya kaburi lake kabla hata kiyama akijasimama. Ndiyo haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kana ahaduhuma, alikuwa mmoja katika wawili hao wanaoadhibiwa kwenye makaburi hayo, la yastatiru min baulihi, alikuwa hachungi vyema kutokamana na mkojo wake pindi anapokwenda kuitekeleza haja hiyo. Wa kana al-akharu, na alikuwa mwingine katika yule wa pili ambaye anaadhibiwa kwenye lile kaburi, yamshi bin namimati, alikuwa akitembea na umbea na usambazi. Watu wanalichukulia jambo la umbea, jambo la ufitinishaji, jambo la kusababisha watu wawili wakosane ni jambo sahalan, yani ni kitu rahisi sana. Kumbe madhara yake ni makubwa. Kabla haujaadhibiwa yaumal qiyamati, ukiwa ndani ya kaburi lako unaanza kuitumikia adhabu ile ya kutokamana na jambo hilo la umbea. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 216, Muslim kaipokea kwa nambari 292. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, na kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, qama a'rabiyun, alisimama mbedui. Mbedui ni wale Waarabu wa mashambani kule, Waarabu wa vijijini kule, ndio anaitwa a'rabiyun, bedui. Qama a'rabiyun, alisimama mbedui mmoja, fabala fil masjidi, akakojoa katika msikiti. Riwaya imekuja fabala fi taifati lmasjid, akakojoa kwenye kona ile au kipembe cha msikiti, kwa sababu ni mtu wa mashambani, bedui, alijui. Sasa yeye aliona hapa mimi nafaa pia kukojoa, akatoa mjomba, akafanya nini? Akakojoa pale. Fabala fil masjidi, akakojoa katika msikiti. Fatanawalahu nnas, watu wakamvamia, watu wakaamua sasa kumshika. Faqala lahum nabiyu sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume kuwaambia watu wale, dauhu, muacheni huyo mtu. Wahariqu ala baulihi sajalan min ma'in, na mumwagie kutokamana na huo mkojo wake aliyokojoa ndoo ya maji, au dhanuban min ma'in, au debe ambalo linalotokamana na maji. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawapa muongozo masahaba zake, kwa sababu ni kitendo ambacho kilichowafanya washtuke. Inakuwaje mtu from nowhere amekuja mpaka msikitini, haelewi ama anafanya kusudi, anakuja anakojoa pale. Sasa alipokuwa anakojoa, watu wakaanza kumvamia, lengo ni kutaka kumchukulia hatua. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia nini? Akawaambia muacheni. Na baada ya kuwa amewaambia muacheni, kisha akatoa amri, sehemu ambayo kwamba aliyoitia mikojo mwagieni debe la maji au ndoo ya maji, maana yake muisafishe hiyo najisi.
Tuelewana Kiswahili eh? Fa innama bu'ithtum muyassirina, hakika si vinginevyo nyinyi mumeletwa hapa duniani muwafanyie watu wepesi. Walam tubaathu muasirina, na wala hamkuletwa duniani muwafanyie watu uzito. Katika jambo lolote Muislamu anatakiwa atumie kitu kinachoitwa busara, kitu kinachoitwa hikma, kwa sababu kile kitendo walichokifanya katika riwaya ya hadithi madhara yake yalionekana. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotoa muongozo yule bwana aachwe, kisha wamwagie maji sehemu aliyokojoa, yule bwana aliwaona wale watu wote walotaka kumpiga ni wabaya, mtu ambaye ni mwema ni huyo mmoja ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kitendo kile cha Mtume alichokifanya kwa yule Arabi, yule bedui, aslama, alisilimu. Lakini aliposilimu akamuomba Allah, akimwambia Allah, niingize peponi mimi na huyu Muhammad, hao wengine motoni. Kwa sababu gani? Walitaka kumdhuru Sheikh. Ndio maana tunahitajika hikma, tunahitajika tutumie upole katika mambo yetu. Mtu hufai kutumia nguvu. Ile nguvu inaweza kusababisha yule mtu ukamfukuza asiukubali ule Uislamu. Kwa hiyo tukiangalia hapa pale tumeona kwamba ni sehemu imekojolewa, bila shaka ile sehemu iwe safi kutokamana na najisi, lazima yatumike maji katika kuiondoa ile najisi. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 220. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, bainama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli bi ashabi, pindi alipokuwa Mtume Muhammad anawaswalisha wale masahaba zake, idh khala'ana alayhi, masahaba walishtukizia Mtume anavua viatu vyake viwili. Alo, tuelewane Kiswahili eh? Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawaswalisha masahaba zake. Wale masahaba wakitahamaki, yani ghafla tu wanamuona Mtume anavua viatu. Kwa maana hiyo Mtume alikuwa anawaswalisha akiwa amevivaa viatu. Tuwe makini hapo eh? Fawada'ahuma an yasarihi, vile viatu baada ya kuvivua akaviweka upande wake wa kushoto. Falamma raa dhalika alqaumu, walipoliona jambo hilo la Mtume kuvivua viatu kuviweka upande wa kushoto, alqau ni'alahum, na wao wakaamua kuvivua viatu vyao. Yamaanisha masahaba walikuwa wamevaa viatu wakati wanasali, na Mtume naye kavaa viatu wakati anawaswalisha. Tuelewana Kiswahili ya jamaa eh? Falamma qada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam salatahu, pindi Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomaliza tu kuwasalisha masahaba wake, qala, akasema Mtume, ma hamalakum ala ilqa'i ni'alikum, kitu gani kimewapelekea nyinyi masahaba wangu mkavua viatu vyenu hivyo kwenye swala? Qalu, wakasema wale masahaba, raainaka alqaitana alaika, si tumekuona umevivua viatu vyako, fa alqaina ni'alana, na sisi tukaamua kuvivua viatu vyetu. Hii hapa tunatakiwa tufahamu ya kwamba Muislamu anafaa kuswali akiwa amevivaa viatu. Alo, tuelewana vizuri eh? Lakini yategemea sehemu yenyewe ni wapi ya jamaa. Usiingie kwenye zulia la watu la bei ghali ukaingia na buti zako ukisema ya kwamba tumemsikia shekhe mmoja akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaswalisha masahaba zake akiwa amevaa viatu na yeye mwenyewe, tuelewana vizuri, akaja akavivua. Sasa tunataka kujua ya jamaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nini alivuvua viatu? Alo, tuelewana, mpaka masahaba wakafanya nini? Wakavua vile viatu. Faqala Rasulullah sallallahu Sallallahu alayhi wasallam akasema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, inna Jibril alayhi salam, hakika ya Jibril juu yake amani, atani, alinijia mimi mtume wenu, fa akhbarani, akanipa habari. Kumbukeni mtume alikuwa anapokea wahi bado eh? Fa akhbarani, akanipa habari, anna fihima qadhara au qala adha, akamwambia hakika kwenye viatu ulivyovivaa Muhammad kuna kiatu kina najisi. Tumeelewana vizuri eh? Ndio mtume akafanya nini? Akavivua vile viatu. Hii ni ishara ya kwamba hufai kuswali ikiwa una kitu kina nini? Kina najisi. Wakala sallallahu alayhi wasallam, akatoa muongozo mtume sallallahu alayhi wasallam, idha jaa ahadukum ila almasjid, pindi atakapokuja mmoja wenu msikitini, falyanzur, na aangalie, fa in raa fina alayhi qadhara, akiona kwenye viatu vyake kuna najisi au adhan au uchafu ambao haumruhusu yeye kuswali akiwa na uchafu ule, faliyamsahahu, basi na aufute ule uchafu. Maana yake afanye nini? Aiondoe ile najisi. Waliyusalli fihima, na aviswalie viatu hivyo viwili alivyovivaa. Ya jamaa, twaelewana vizuri eh? Kuna kitu hapa twahitaji tufahamishane kidogo. Katika zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, watu walikuwa wakitumia kutandika chini yale majani ya mitende yale. Nafikiri tunafahamu, pengine labda kama hujafanikiwa kuona mtende, uangalie mnazi ulivyo. Tuelewana vizuri? Ule mnazi si una makuti yale? Yale makuti hayajapishana sana na makuti ya mtende. Sasa wakati ule haya ndo alikuwa yanatandikwa chini watu katika kuitekeleza ibada ya nini? Ya sala. Wengine walikuwa wakitandika ngozi chini, wengine walikuwa wakiswali hivi hivi. Sasa ikiwa mathalan unaswali sehemu ina mchanga, ina haja gani uvue viatu? Swali na viatu vyako, shida iko wapi sasa? Lakini kwa misikiti yetu hii utaonekana bonge moja la crazy. Unaingia msikitini shekh, kapeti ya watu kila siku yapigiwa marashi na mafuta mazuri yale, sio? Alafu waonekana pale umeingia shekhe na confidence kama yote hivi, unaingia na viatu vyako, Allahu akbar, subhana almalik alquddus, utabebwa juu juu, tupo nje kule. Na sio kwamba haifai, inafaa, lakini katika kufaa kwake ni sehemu ambayo kwamba itakuwa ya kuruhusu kulifanya hilo la kuvaa viatu. Tumeelewana Kiswahili ya jamaa? Naam. Hadithi imepokewa na Abu Daud kwa nambari 650, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sunani Abi Daud kwa nambari hiyo hiyo 650.